Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi naomba wamama wajawazito waje hapa mbele. In Jesus mighty name. Unahitaji unione. Sawa, leo hii. Sawa. Kwa sababu nikuangalia, sawa, naona roho ya mauti. Naona roho ya mauti. Na hii roho ya mauti inategemea tu siku utakapoenda kujifungua yenyewe itajidhihirisha. Umesikia? The mighty name of Jesus Christ. Come out. Mwachie haraka.
Shalom. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako?
Mi naitwa Adelina Sultani Mtambo.
Okay, ni muumini wa Reality ama ndo umekuja kwa mara ya kwanza?
Ni muumini wa Reality siku nyingi.
Mtumishi wa Mungu ameongea na wewe kwa habari ya hali yako. Unaweza ukatuambia kwa kifupi alafu namna ambavyo ina relate kwenye maisha yako.
Okay. Pale alivyoenda kuniombea, kipindi anaombea wajawazito, aliniambia kitu cha kwanza, aliniambia kwamba make sure unaniona baada ya ibada. Nikamuuliza leo, akaniambia make sure unaniona. Nikamwambia sawa. Akaniambia nikikuangalia naona roho ya mauti, roho ya mauti siku yako ya kujifungua. Kwenye siku ya kujifungua naona roho ya mauti. Lakini sijajua itatokea kwa mtoto au kwa kwako wewe, lakini naona roho ya mauti. Kwa hiyo hakikisha unaniona. Nikamjibu sawa, hamna shida.
Na alivyokuambia hivyo, wewe kwenye hali yako ya kimaisha ya kawaida hakuna signal yoyote ama indicator yoyote umeshawahi kuiona ya roho ya mauti?
Kiukweli, mimi na dadangu, naye alikuwa mjamzito kama mimi. Dadangu tumeishia kwa baba, mama tofauti. Yeye ni kama wiki ya tatu hivi alienda kujifungua Muhimbili. Ilitakiwa apush kawaida. Lakini daktari akamwambia no, kwa staili uliofikia mtoto wako ni mrefu sana, tutakuwa tufanyie operation. Akamfanyia operation yake vizuri, ikaenda vizuri. Mtoto akamchukua, dada akawa anamalizia kushonwa ile kidonda kile. Ghafla daktari akamwacha. Wale manesi wakamuita, daktari unaitwa. Fika kule daktari anarudi kumshona dadangu, lakini dadangu anamuona kama analengalenga machozi. Akamwambia shida nini? Akamwambia samahani, mtoto wako imekuwa bahati mbaya, ni mtoto wake kafariki. Na ndio alikuwa mtoto wake wa kwanza. Basi, yaani ilinishtua, niliumia. Ingawa mwenyewe sio uzazi wangu wa kwanza, kwa mtoto wangu wa kwanza nakumbuka mimba yangu ya kwanza, nilikuja hivi kama nilivyokuja leo, akaniombea, lakini akanambia hicho kitovu, kuna kitovu kimemshikilia nyoka. Nyoka amemshika mtoto. Kwa yule mtoto wangu wa kwanza, sasa hivi ana miaka 3. Akasema make sure unaniona hivi hivi kama leo. Kwa hiyo ni kitu hata kwenye mimba ya kwanza iliwahi kunitokea, lakini hivyo jitahidi kuzuia ibada nikajifunguaga vizuri tu. Na leo nikasema nije, nilikuwa sijaja siku nyingi kwa sababu nimehamia Mapinga kule Bagamoyo. Leo nikasema nije na mume wangu, ndo tumekuja hivi.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba unaamini katika uponaji na utakwenda kupona kabisa.
Mimi namuamini sana mtumishi, namuamini sana.
Amina, Mungu akubariki.
Amina, asante.
Asante.
The mighty name of Jesus Christ. Sikiliza. Nikuangalia
Ndio.
toka tunazaliwa Mpaka unakuwa hivyo mkubwa. Haujawahi kuishi maisha ya raha.
Ni kweli.
Hujawahi kuishi maisha ya raha.
Ni kweli.
Kwa sababu ya uchawi unaotoka upande wa nani, wa baba yako.
Ni kweli. Lakini alishafariki. Alishafariki.
Yes. Baba alikufa kwa ugonjwa gani?
Mimi sikujua vizuri kwa sababu kuna kaka yangu alikuwa anafuatilia ugonjwa wake. Lakini kuna kipindi shingo alifungwa lile nini lile la kufanya shingo nani, baadaye akadhoofika pale akaja akafa.
Kwa sababu nikikuangalia wewe pia nakiona hicho hicho kifo ambacho kilimuua baba yako ndio hicho hicho kiko mbioni kukuangamiza na wewe. Nakiona hicho kifo ambacho kilimuua baba yako, sawa, ndio kiko mbioni.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nikikuangalia
Ndio.
na kuona umelala kwenye kitanda, sawa, Na wanakuja kuamsha lakini hauwezi kugeuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa? Hauwezi kugeuka.
Ndio. Ndio.
Wanajitahidi kukugeuza lakini hauwezi kugeuka.
Ndio.
Shingo yako imepata shida.
Ndio.
Sawa, eh? Na ukiangalia baba yako, shingo yake pia ilipata shida hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Ikampelekea kwenye madhaifu mpaka akampelekea kwenye kufa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
So you need to pray. You need to pray so hard. Unabidi kuomba sana kwa uchawi ambao umefanyika kwenu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio. Naomba uniombee mtumishi.
Utaniona baadaye, sawa? In the mighty name of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako,
Naitwa Kenneth Allen Kasese.
hii ni mara yako ya kwanza umehudhuria Reality?
Shafika mara nyingi kidogo.
Aha. Leo mtumishi wa Mungu amekuelezea kitu pale. Unaweza ukatuelezea kwa kifupi kilivyo, alafu na namna ambavyo kina relate na maisha yako ya uhalisia.
Mtumishi wa Mungu aliponishika kichwa akaniambia kwamba wewe naelekea katika maisha yako uliishi, haujawahi kuishi maisha ya raha. Ya maana kwa mwendelezo ile consistency. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia wewe ni mwenyeji wa wapi? Nikamwambia mimi ni mwenyeji wa Songea. Akaniambia mzee wako ni wa wapi? Nikamwambia Songea. Kwa maana hiyo na mimi pia ni wa Songea. Akaniambia mzee, nikamwambia lakini mzee wangu alishafariki. Akaniambia sasa shida ilikuwa ni kwa mzee. Labda mizimu ya mzee na nini ndio ambayo sasa imekuwa ikifanya hivyo mpaka leo kwangu.
Na alivyokuambia hivyo umejisikiaje?
Mimi nilikuwa sielewi, yani naishi tu kama ukiona hiki unajua labda hii ni bahati mbaya, ukiona hiki unajua labda maisha ndivyo yalivyo, unachukulia. Unajaribu hiki unaona kina feli, unaacha, unajaribu hiki unaona kina feli, hiki kinafanikiwa, unafanikiwa kidogo lakini baadaye kina feli. Basi ndo maisha yanaenda hivyo.
Okay, na alivyokuambia hivyo na ni kweli kina reflect kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa hivi unaamini kwamba vinakwenda kubadilika?
Amegeneralize, amezungumza kama kwa ujumla wake, lakini hajanipa ile kitu specifically kwamba labda ulifanya kitu fulani kikaenda hapo hapa, yeye amegeneralize maisha yangu yote kwa ujumla. Sasa na mimi napojaribu kama kuyapima, labda napopima hata na wenzangu ambao labda nilikuwa nao pamoja, kwa maana ya age mate wangu, naona kuna vitu vinafanania.
Amina, lakini unaamini kwamba unakwenda kupokea.
Naamini na ndio maana nimefika nyumbani kwa Bwana.
Mungu akubariki.
Amen.
Achia. Achia pete. The mighty name of Jesus Christ.
Toeni hiyo pete haraka. Haraka. Nisikilize. Nikikuangalia na kuona wakati wewe ni mdogo kabisa. Sawa eh? Na kuona ukiwa ni mdogo kabisa. Naziona hizo nguvu za giza, ili jini mahaba limekuja likakuvalisha pete. Ukiwa mdogo kabisa. Umesikia? Ukiwa mdogo kabisa. Unanisikia eh? Na jinsi ambavyo umeendelea kukua, utakuwa na mahusiano yako yote hamna, hayaendi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo pete ambayo ulivalishwa toka ukiwa mdogo. Unasikia? Come out in the mighty name of Jesus Christ. Come out. Mwacheni haraka. Mwacheni haraka. In the mighty name of Jesus Christ. Achia. In the mighty name of Jesus Christ. It is done. It is done.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Hedaya Swila, ni muumini wa Reality tangu 2019. Namshukuru Mungu leo baba ameongea prophecy kuhusu kwamba nilivyokuwa mdogo nilivalishwa pete. Na hiki kitu kimekuwa ni kweli kwa sababu nilipokuwa kwenye, yani nilivyokuwa nikiingia kwenye mahusiano, kuna mahusiano ambayo ni kweli yalikuwa sahihi, yani unaona kabisa kwamba huyu mtu ana malengo. Ila yani kuna namna tu ambavyo mimi nitafanya kitu ambacho kitaharibu, au kama sio hivyo shetani anakupeleka kwenye mahusiano ambayo yani kwa namna yote wewe mwenyewe ukiangalia unaona kwamba haya mahusiano hayatanifikisha popote. Nilivyoanza kusali na kuomba kwa bidii, ingawa vitu vilikuwa havionekani, kuna muda unakata tamaa kwamba hiki kitu hakifunguki, unaomba leo ukiota unaota tena vitu bado vipo vinaendelea vile vile, watumishi wanakuombea. Lakini namshukuru Mungu hatimaye leo baba ameongea kitu na naamini kwamba Mungu amenisaidia, nimekuwa salama.
Okay, wakati ulikuwa unaisikia hiyo hali mwanzoni, labda vitu haviendi na sometimes unasababisha wewe, ulikuwa uko kwenye hali gani?
Mwanzoni nilikuwa nachukulia tu ni hali ya kawaida, yani kwamba ile si unajua kuna watu wanaingia kwenye mahusiano wanaachana, unachukulia tu ni kitu cha kawaida. Lakini nilivyokuwa nazidi kuomba na kuja nasikiliza yale mafundisho, ndo nikawa naona kwamba hiki kitu hakiko sawa, lazima kuna sehemu pana shida. Na nilivyokuwa navifuatilia kweli, unakuta labda unaota hivyo kwenye mahusiano, labda nitaota Daddy John ananiombea, kwa hiyo nikawa naona kabisa hapa kuna namna pana shida. Ndio.
Ila sasa
Saizi niko sawa.
tutegemee chochote.
Tegemea harusi.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mighty name of Jesus Christ. Jesus name.
Afanikiwe. Hawezi fanikiwa. Hawezi.
Kwa nini?
Namba zake tunazo. Namba zake tunazo.
Namba zipi?
Anatakiwa kuwa tofauti.
Anatakiwa kuwa tofauti.
Watoto zake wanne wote tumewazika. Hawezi kuzaa tena. Kwenye figo kapona, mmemkomboa. Watoto hawezi kupata. Watoto zake wote walikufa toka tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka jana majira saa 9 usiku. Mimi ni shangazi yake. Hawezi kuolewa na kutaka kwenda.
Hawezi?
Hawezi kuolewa na kutaka kwenda. Hawezi. Hawezi kuolewa, akiolewa atatutesa sana. Hawezi kuolewa.
Acha kelele basi. Ongea taratibu. Umesema?
Hawezi kuolewa.
Yes, hapo sawa. Watoto wake ndio hawawezi kuolewa ama Yeye.
Yeye Uzazi wake.
Mm-hmm.
Sikajifanya kelele kuja kanisani.
Mm.
Hawezi kupata mtoto yoyote. Ni mali yetu sisi.
Mm-hmm.
Ni mali yetu. Ni mali yetu. Si anasali. Saa 8 usiku anapiga kelele.
Mm.
Yesu, Yesu, Yesu.
Anafanyaje?
Muda wote usiku anatusumbua makelele, saa 8 anasali, mchana nyimbo za dini, muda wote anajifanya saizi anamjua sana Mungu. Sisi tuna nguvu kushinda yeye.
Kwani mna nguvu kushinda Yesu?
Sijataja hilo jina.
Mm-hmm.
Eti anakaa hapa, leo nahitaji na mimi Yesu anione. Mbona kila siku namwekea mkono, leo ana kelele muda wote anajifanya anasali, anasali, anasali nini? Kaumwa mgongo na lakini kaja kanisani. Pumbavu huyu kabisa, afai.
Aya, leo naondoka. Umenisikia? In the mighty name of Jesus Christ. Aya, ondoka haraka. Achia huo mgongo. Achia huo mgongo. Yes. In Jesus name. Hebu angalia mgongo wako. Unajisikiaje? Uko sawa eh? Mungu amekuponya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yako?
Naitwa Rose David Kalinga.
Hii ni mara yako ya kwanza kuhudhuria Reality?
Hapana, ni mhudumu mzuri tu kanisani.
Ni muumini mzuri.
Muumini mzuri, sorry.
Sawa. Unaweza kutuelezea kwa kifupi kile kitu ambacho pastor amekwambia na namna ambavyo kina relate kwenye maisha yako?
Namshukuru Mungu toka nimefika hapa kanisani nashindwa kuelezea. Yaani nilikuwa katika kipindi ambacho ni kigumu sana, nimepitia changamoto nyingi sana. Nilikuja hapa ni mgonjwa kabisa, niliambiwa figo zangu zina wanasema kidney stone, nilikuwa na vidonda vya tumbo, uzazi wangu haukuwa mzuri, lakini nilikata tamaa in short, lakini nikasema acha niendelee kumwomba Mungu na sikuacha kuja kuomba Mungu. Namshukuru Mungu nimefunguliwa, ni mzima and namwamini Mungu. Kwa yoyote ambaye hamwamini Mungu, dawa ni moja tu. Ukiangalia katika Ufunuo 12:11 inasema damu ya mwana kondoo imefanyaje? Imeshinda kila kitu, na ukimtegemea sana Mungu kwa kila kitu unafanikiwa. Yes.
Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kina kwenye mwili wako hakikuwa kiko sawa ni nini?
Figo zangu pamoja na vidonda vya tumbo.
Lakini sasa hivi unajisikiaje?
Nimepiga ultrasound, figo ziko sawa, vidonda vya tumbo viko sawa.
Mungu akubariki.
Amina. Asante.
In the mighty name of Jesus Christ. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Ana mizimu huyo. Achia haraka. Aya, mnaondoka haraka.
Naondoka, naondoka, nimeshindwa, nimeshindwa, naondoka.
Nikikuhesabia mpaka tatu unaondoka. 1, 2, 3. Jesus name. You are free.
Shalom.
Shalom.
Unaweza kutuelezea kile kitu ambacho mtumishi amekisema leo na namna ambavyo kina relate kwenye maisha?
Ni kweli nimekuwa nikisumbuka muda mrefu, yani kuumwa umwa. Unakuta unaumwa, ukienda hospitali baada ya wiki mbili, wiki tatu, unasikia tena unaumwa, ukienda, yani hivyo. Nimehangaika kwa muda mrefu sana. Sasa nilivyokuja hapa leo mtumishi baada ya kunigusa kichwani, Ndo nguvu zikapanda, anasema ni nguvu za mizimu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimefunguka na nimejua shida ni mizimu ndio ilikuwa inanisumbua. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwamba nimefunguka, yani nina furaha ndani ya moyo wangu.
Na baada ya mtumishi kuambia hivyo umejisikiaje ndani yako?
Yani nimejisikia furaha kwa sababu hata unapoenda vitani ukifika katikati ya vita si unajua kabisa nasonga. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tofauti na nilivyokuwa mwanzo, yani naenda kigizagiza tu, unapima unaonekana una malaria. Wakati mwingine unapima unaonekana huna chochote, lakini mwili hauko vizuri. Yani nimesumbuka yani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu leo nimefunguliwa. Ninamshukuru sana Mungu.
Amina, barikiwe mama.
Amina, amina.
Achia. The mighty name of Jesus Christ. Kwa nini mnamtesa?
Anatusumbua, anatusumbua.
Anawasumbuaje?
Anavuka mipaka yetu, anavuka mipaka. Ameenda shule kwa nini? Kwa nini ameenda shule? Kwa nini akamaliza shule?
Kwenye hamtaki aende shule.
Hatutaki, hatutaki.
Nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani?
Bibi zake. Bibi yake.
Sasa bibi zake hamtaki msomi nyinyi.
Anataka kazi hapati, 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 hapati. Tulimwachisha tati, arudi, arudi.
The mighty name of Jesus Christ. Aya, ondokeni haraka. Ondokeni haraka. Mmekaa kwenye mgongo hapo. Ondoka haraka. In Jesus name. You're free.
Shalom.
Shalom.
Kwa majina yako?
Jina langu naitwa Judith, Judith Mariki.
Umesali Reality kwa mara ya kwanza ama wewe ni muumini wa Reality?
Nilianza kusali kwenye yale maombi ya siku 12 za mfungo.
Aha.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu ameongea na wewe kitu leo. Unaweza kutuambia kwa kifupi alafu na namna ambavyo kina relate kwenye maisha yako.
Mtumishi wakati ananiombea ni nilivyo manifest, inaonekana ni mizimu ndio ambayo inanisumbua. Nimekuwa nikisumbuliwa na muda mrefu sana. Nilikuwa kila ninapofika kwenye kuvuka napata changamoto. Nilipata kazi kwa bahati mbaya nikaacha. Niliacha mwenyewe. Nilipata changamoto nikaacha mwenyewe. Vile vile wakati nasoma nilikuwa ninapata changamoto sana kila ninapokaribia kumaliza shule, kila ngazi ya kumaliza shule ninapata changamoto. Lazima nikutane na changamoto kila ninapofikia ukingo wa kumaliza. Kwa mtumishi wa Mungu wakati ananiombea unasema kwamba hawakutaka hata kusoma nisome. Kwa ndio hivyo ni limitations ambazo zimewekwa na hiyo mizimu.
Na kipindi hicho ambacho kulikuwa kunatokea hiyo hali, wewe ulikuwa unaionaje?
Nilikuwa naona ni at first niliona kama ni changamoto za kawaida. Lakini as it kept going on nikaanza kujiuliza like labda kuna kitu cha ziada, kuna kitu cha ziada kinaendelea, lakini bado nikawa sijajua ni nini. Nikawa najitahidi kwenda kwenye maombi, naenda naacha. Naenda naenda vile vile naacha. Kwa nilipopata changamoto hii mara mwisho baada ya kumaliza chuo nikapata kazi. Nilipopata tena kazi nikapata changamoto nikaacha tena. So nikaja tena kanisani. Nikaanza kuja kanisani.
Na baada ya alivyokuombea umejisikiaje?
Nimejisikia huru, nasikia kama kuna mzigo fulani nimeutua niliokuwa naubeba.
Unamshauri yule mtu ambaye bado hajafika Reality of Christ?
Na ushauri waje Reality
Waje hapa kanisani, waje Reality of Christ. Mungu wa hapa ni halisi. Mimi nimemshuhudia na nimemuona. Nimemshuhudia tangu mara ya kwanza nimefika hapa, na leo pia nimemshuhudia tena, nitaendelea kumshuhudia kadri siku zinavyoenda.
Amina, Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante.
Come out. Yaani sikiliza, mizimu, sikiliza. Yaani mizimu upande wa baba imekushikilia kila eneo.
Thank you, Jesus.
Imekushikilia kila eneo, kila eneo, kila eneo. Hamna kitu ambacho unakifanya sasa hivi. Sababu ni mizimu upande wa baba. Mnasikia? Na haija kuanza leo tu. Mizimu ambayo imekuwa na wewe toka ukiwa mdogo. Ni mtu wapi? Wa Njombe. Tena kwa watani zangu kwa Njombe. Yes. Come out in the mighty name of Jesus Christ. I'm a cheraka. Acheraka. Acheraka. Come out. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Simama. Sogea mbele. Sogea mbele. Nyosha mkono. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Wameharibu hadi ufahamu. The mighty name of Jesus Christ. Mnamwachia haraka. Mnamwachia haraka. Zinatoka sasa. Mnamwachia haraka. Haraka. Na kuhesabia mpaka 3. 1, 2, In Jesus' mighty name. You are free. You are free. Mungu akubariki sana. The mighty name of Jesus Christ. Nahitaji kuwaona, sawa eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako,
Mimi naitwa Raymond Mwalufuna.
hii ni mara yako ya kwanza kusali Reality of Christ ama ulikuwa unasali Reality of Christ?
Hapana, hii ndio mara ya kwanza kufika hapa.
Mara yako ya kwanza.
Ndio.
Umejisikiaje pale ambapo mtumishi wa Mungu amekuambia? Na kwa kifupi tuelezea kile kitu ambacho amekuelezea, lakini na pia na namna ambavyo kimeathiri ama kimeaffect maisha yako kwa ujumla.
Mimi kwanza kabla ya kuja hapa nilikuwa nimefuatilia somo kwenye YouTube kwa sababu nilikuwa nikilala usiku naota ndoto na kula vitu. Kwa hiyo imenitokea kwa muda mrefu, lakini Jumamosi iliyopita nikamshirikisha mke wangu asubuhi kwamba nimeamka nimeota ndoto nimekula kitu, alafu nikiamka najisikia vibaya sana, nisipendi ile hali. Kwa akaniambia hiyo ni kitu kibaya, tukafuatilia YouTube. Tulipofuatilia YouTube somo la madhara ya ndoto ya kula kwenye ndoto, nikawa nimepata kama kutapika hivi, nikatoa mate na udenda mengi hivi. Kwa hiyo nikawa natafuta kufika mahali hapa, leo nikawa nimefika, nikaambiwa kuna ibada. Nilipofika, nilipokuwa kwenye maombi na mtumishi wa Mungu, nikawa nasikia hali ya kupoteza fahamu na kutetemeka. Sasa akawa ameniambia tu kwamba ni kitu ambacho ni mizimu ya upande wa baba. Kwa hiyo akawa ameniombea, na sasa hivi nilikuwa natoka jasho jingi sana, lakini sasa hivi nikaona hali yangu nimefunguliwa.
Na kabla hajakuombea leo, vitu gani ambavyo vilikuwa haviendi kwenye maisha yako, aidha kwenye uchumi ama kwenye afya ama kwenye familia, ni vitu gani ambavyo vilikuwa haviendi?
Kwanza nilianza kupata changamoto kwenye biashara. Vikwazo vilikuwa vingi, kile unachokifanya vitu vinaibuka katikati, changamoto mbalimbali, ikanipelekea kuwa katika msongo mkubwa sana wa mawazo, na ilikuwa ni ghafla tu kwamba biashara ikaanza kusumbua. Kwa hiyo nashukuru leo nimefika hapa na kile alichoniambia kina uhusiano
Na unaamini kwamba kila kitu kinakwenda kubadilika?
katika jina la Yesu.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen. Asante.
Asante.
Nataka umuombe kitu Mungu kwamba Mungu mpaka itakapofika mwezi wa 6 hicho kitu kiwe kimekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka itakapofika mwezi wa 6 hicho kitu kiwe kimekamilika. Muombe Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, Mungu, tumeishika hiyo sadaka, tumeishika hiyo sadaka, tumeishika hiyo sadaka, tumeishika hiyo sadaka, tumeishika hiyo sadaka. Yes, tumeishika hiyo sadaka, tumeishika hiyo sadaka, tumeishika hiyo sadaka, tukiamini Mungu mpaka mwezi wa 6 vitu vyote vinaenda kukamilika sasa. Vitu vyote vinaenda kukamilika sasa. Vitu vyote vinaenda kukamilika sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Yes. Muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu, muombe Mungu. Muombe Mungu, muombe Mungu. Yes.
Mwambie Mungu mpaka Juni ikifika nione breakthrough katika uhalisia. Mungu, isiwe tena prayer point katika maisha yangu, isiwe tena prayer point katika maisha yangu. Mwambie Mungu nataka kuvuka mpaka mwezi wa sita, mpaka mwezi wa sita nisione mapungufu kwenye uchumi wangu, mpaka mwezi wa sita nione breakthrough, nione breakthrough kwa watoto wangu, nione breakthrough kwenye uzao wangu, nione breakthrough kwenye biashara, nione breakthrough kwenye uchumi wangu. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Nakupa dakika moja.
Mwambie Mungu, nimechoka kuomba maombi muda mrefu, ninatamani breakthrough mpaka mwezi wa 6 nione breakthrough kwenye eneo langu la mahusiano, nione breakthrough kwenye kazi yangu. Nimechoka kutembeza CV kila sehemu, ninatamani breakthrough kwenye eneo langu la kazi. Bwana, mpaka mwezi wa 6 nikaiona ile promotion ambayo umeniahidi, mpaka mwezi wa 6 nikaona mabadiliko ya uchumi ambayo Baba umeniahidi. Mwambie Bwana, mpaka mwezi wa 6 sitamani tena hii prayer point iwe katika maisha yangu. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Baba, tunasema asante kwa kuwa ni mwema. Asante Bwana kwa kuwa everything that has a beginning must also have an end. Asante Mungu kwa kuwa kuna prayer point ambazo Mungu tumekuwa nazo muda mrefu katika maisha yetu, na sisi Bwana tunaamini Bwana mpaka mwezi wa 6 Mungu utakuwa umeajibu sawa sana kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen.